Na mwanamichezo, hapa tulipo ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na hapa tunawasubiri Young Africans ambao wanatokea pale Nigeria kunako dimba la Godswill Akpabio, ambapo wameandika rekodi ya kushinda mchezo wao ugenini hatua robo finali kombe la shirikisho Afrika, ushindi wa goli 2-0. Wananchi wameondoka Nigeria kwa furaha iliyoje kwa namna ambavyo mchezo huo umetamatika. Hapa wanatua Tanzania wakitokea Nigeria, utaona namna ambavyo kikosi kilivyo na namna ambavyo wametua, na kuna baadhi ya mashabiki pia wamejitokeza kushuhudia timu yao ikitua kunako jiji la Dar es Salaam kwa taifa la Tanzania. Rekodi imeandikwa Nigeria 2-0. Hawa ni wananchi, kana sisi mpaka mwisho kuona namna ambavyo kikosi cha Young Africans kimetua hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Albert Mringo, mwana michezo, ungana sisi, karibu. Wachezaji hawa wa Young Africans ambao wanatua hapa Tanzania kutokea Nigeria pale kwenye jiji la huyo nyota huyo Stephen Aziz Ki, mmoja wa nyota ambao wamefanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Rivers United. Stephen Ki huyo akitua hapa Tanzania kama unavyomuona kwa utulivu kweli kweli. Stephen Aziz Ki, majisha ya nyota wa zamani wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Juma Shaban pia Solat ya Bemba pia yupo ametua kutokea kule Nigeria kwenye mchezo wa hatua ya robo. Fiston Kalala Mayele akitoka kwenye uwanja wa ndege pamoja na nyota wengine, unamuona hapo pia Zawadi Mauya yupo, Gifti Mauya pia tunamuita hivyo, Babu Kaju Sure Boy yupo na wachezaji wengine ambao wameongozana na Fiston Kalala. Yuko pia Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans pia yupo kama unavyoona pale. Fiston Kalala Mayele anacheka. Nyota hao ambao wanazidi kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kutokea kule Nigeria. Nyota wa Young Africans Bernard Morrison huyo hapo Ifua akitoka pamoja na Jesus Moloko Ducapel huyo hapo Bernard Morrison kama unavyomuona akiwa Ducapel Moloko na akiwa anatoka hapo. Hello, hello Jesus. Jesus Moloko. Namna ambavyo kikosi kinazidi kutoka kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam, nyota hao ambao wanatoka kwenye uwanja wa ndege wametua Tanzania kutokea Nigeria kwenye mchezo dhidi ya Rivers 2-0. Historia ikaandikwa hivyo. Yuko hapo Kibwana Shomari Katongo Mawe pamoja na Dickson Job Big Brain Defender, naye yupo kwenye jopo ambalo limetoka kule Nigeria kwenye mchezo dhidi ya Rivers. Tuisila Kisinda Master Speedman yupo naye akiwa ametokea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam, ametua Tanzania sasa. Na maandalizi ni kuelekea mchezo unaofuata ambao utapigwa tarehe 30, mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya robo fainali, na staffs wengine unavyoona hapo wa benchi la ufundi wakiwa wanatoka na baadhi ya nyota pia wakiwa wanaendelea kutoka kwenye uwanja wa ndege. Yuko hapo Khalid Aucho Dokta, nyota wa kimataifa wa Uganda ametoka kama unavyomuona pale kwa utaratibu kweli kweli, pamoja na kocha wa viungo wa Young Africans pamoja na kocha wa goalkeeper wako hapa wakiwa wametoka kwenye uwanja wa ndege wametua Tanzania. Sasa akili yao yote ni kuelekea mchezo tarehe 30 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa pili wa hatua robo finali kombe la shirikisho Afrika. Bado kikosi kinazidi kutoka. Mwanamichezo, hapo hapo ulipo utatazama, yuko pia kiongozi hapa, makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji pamoja na meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe na wachezaji wengine ambao nawaona kwa ndani wanatoka, nitakutajia hapa. Yuko Baka, yupo Metacha Boniface Mnata goalkeeper namba 2 wa Young Africans pamoja na nyota wengine wapo hapa. Namuona Mamadou Doumbia, nyota wa taifa wa Mali, viongozi hao Arafat Haji pamoja na Ali Shabani Kamwe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.